Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Majina yangu naitwa Bryan Frank. Siku ya leo nataka tuzungumze kuhusu kitabu cha Zaburi. Nataka tujifunze kuhusu kitabu cha Zaburi. Na somo letu linasema maajabu matatu yaliyomo katika kitabu cha Zaburi. Mpendwa katika Bwana, najua umewahi kukisoma kitabu cha Zaburi kwa ajili ya utumizi mbalimbali wa neno la Mungu. Lakini siku ya leo nataka tuweze nikutie hamu zaidi ya kuendelea kukisoma kitabu cha Zaburi, na kama hujawahi kukisoma upate hamu ya kwanza kusoma kitabu cha Zaburi. Mpendwa katika Bwana. Kwanza, Zaburi maana yake ni nini? Zaburi maana yake ni wimbo, tena wimbo mtakatifu au nyimbo takatifu. Na kitabu hiki cha Zaburi ni miongoni mwa vitabu vya mashairi au vya nyimbo ambavyo vilivyomo katika Biblia, yaani vile vitabu vitano. Ukianza na kitabu cha Ayubu, ukija na kitabu cha Zaburi chenyewe, Mithali, Wimbo Ulio Bora na Mhubiri. Ni vitabu vitano. Vitabu hivi vimechukuliwa kutoka katika vitabu vya kihistoria. Kwa mfano, vitabu vya kihistoria namaanisha vitabu vya wafalme ambavyo vimeelezea historia ya Israel kama taifa. Nilifundisha katika somo la kuijua Biblia. Lakini kwa mfano kitabu cha Ayubu kimetolewa katika kitabu cha Mwanzo. Ukisoma Mwanzo 10 pale nchi ya Usi utaanza kuona na Ayubu wakati Mwanzo inaanza, anaanza kusema katika nchi ya Usi. Utaona kwamba tutagundua kama kitabu cha Ayubu kilikuwa alikuwepo mwanzo kabisa. Hivyo kimetolewa kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Lakini pia hivi vitabu vingine vya Mhubiri, Wimbo Ulio Bora na Mithali ni vitabu vya Mfalme Sulemani. Hivyo vimetoka katika vitabu vya kihistoria. Na lakini pia na vitabu vingine vya manabii, kwa mfano kitabu cha Ezra, Yeremia, Isaya. Ukisoma mule kuna Zaburi pia zipo mule. Sasa tukienda kwenye Zaburi yenyewe kama yenyewe, Zaburi ni kitabu ambacho kinaeleza uzuri sana namna ambavyo wafalme walikuwa wakitenda, kwa mfano Daudi, lakini pia hata waimbishaji wa nyumba ya Mungu, yani inamaanisha Asafu na Kohathi, walivyokuwa wakifanya wakihudumu kwa zamu zao. Wapendwa katika Bwana, wakati wa taifa la Israeli, kila mwaka kwenye Pasaka zao huwa wana sala yao moja inaitwa Dayenu. Sala hii ya Dayenu huwa inasema, Dayenu maana yake neno linaishia mwishoni kwamba ingetosha, yani ingetosha. Yani Mungu anamaanisha kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Yaani kama angetupitisha katika bahari ya Shamu, lakini adui zetu wasingegharikishwa na maji, yani maana yake wa Misri, ingetosha. Kama angetukomboa kutoka Misri, lakini asingeua wazaliwa wa kwanza, ingetosha. Lakini anachomaanisha nini? Kwamba nguvu ya Mungu, Mungu atabaki kuwa Mungu. Yaani hizo ni nyimbo ya shukrani kwa Mungu ambayo anaitoa. Na hii inafanana sana na Zaburi ile ya 136. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Wapendwa katika Bwana, twende kwenye maajabu matatu yaliyomo katika kitabu cha Zaburi. Ajabu la kwanza kabisa na kitu cha kwanza cha kushangaza sana ni Zaburi ya 119. Mpendwa katika Bwana, ni Zaburi ya ajabu ya ajabu sana. Ni Zaburi ndefu kuliko Zaburi zote, kuliko milango yote. Ni mlango mrefu sana wa 119. Una mistari isiyopungua 176. Na katika hii mistari 176 imegawanyika katika mistari 8 8. Kwa ujumla kuna beti 22 katika huu mlango wa 119 wa Zaburi. Hivyo ni maajabu sana yaliyopo. Kila baada ya mistari 8 unahama unaingia kipengele kingine kinachozungumza jambo lingine. Kila baada ya mistari 8 unahama unaingia katika kipengele kingine. Kwa hiyo ukihama kwa kusoma mistari 8 8, unaweza ukasoma mistari 8 ukaomba ukamtukuza Mungu. Ukasoma mistari 8 ukaomba, kesho ukaomba hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaisoma hata Zaburi kwa muda mrefu sana. Kusoma mistari 8 na ukawa umeelewa na ukaendelea kipengele kingine. Upendo katika Bwana. Hilo ni ajabu la kwanza lililomo katika hiyo Zaburi ya 119. Jambo la pili ni Zaburi za kuomba msaada au kuhitaji msaada wa Mungu na ukaribu wa Mungu na uhusiano wa Mungu. Zaburi hizi ni kuanzia Zaburi ile ya 120 mpaka ile Zaburi ya 132. Wapendwa katika Bwana, ni zaburi ambazo zinahitaji, unaona pale anaongea zaburi nyingi, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anaongea zaburi nyingi. Unakuta Zaburi ya 132 Daudi anasema, Bwana mkumbuke mtumishi wako Daudi, ukumbuke mateso yake na vitu vingine, anazungumza jambo hilo. Utaona ni zaburi ambazo zinaelezea mtu aliyeko chini anahitaji kunyanyuliwa na Mungu. Kwa kama upo chini unahitaji kunyanyuliwa na Mungu, soma hizo Zaburi ya 120 na mpaka ile Zaburi ya 132. Ukienda sasa maajabu, ajabu inatupeleka kwenye ajabu la tatu. Ajabu la tatu ni zaburi za shukrani na sifa, yaani utukufu wa Mungu umetokea. Mtu aliyekuwa anaomba msaada, sasa utukufu wake wa Mungu unaonekana na unadhihirika, na yule mtu anaanza kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Ukianza Zaburi ya 133, Anaanza Zaburi ya 133 mpaka ile Zaburi ya 139. Wapendwa katika Bwana, ukisoma Zaburi ya 133, baada ile Zaburi ya 132, Daudi alikuwa anamhitaji Mungu akumbuke katika taabu zake anazotaabika. Zaburi ya 133 ni zaburi ambazo zinaanza kutukuza Mungu, ameshajidhihirisha, utukufu wa Mungu umeonekana. Daudi anasema hivi, Zaburi ya 133, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, ni kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, hata uzima wa milele. Katika nini? Katika umoja. Na hii ni baada ya Daudi, Israeli wote kumwendea Daudi kule Hebron, katika kusoma kitabu cha Samueli wa pili 5 pale walipomwendea Hebron, walikuwa wametawanyika, lakini sasa wameenda Hebron. Maana Mungu amemkumbuka tayari Daudi kwenye taabu zake, hivyo Daudi anamtukuza Mungu. Ukisoma Zaburi nyingi, Zaburi ya 136 inasema Mungu namshukuru, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amefanya ajabu, alipasua, alimpiga Ogu mfalme wa Bashani, aliwapiga mfalme wa Sihoni, Sihoni mfalme wa Amori, maana fadhili zake ni za milele. Ukija ukisoma Zaburi ya 37 inaelezea kitabu cha Ezra, ukisoma pale wanasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia sana tulipoikumbuka nini? Sayuni. Anaeleza bado ni shukrani kwamba kuna wakati alitaabika, sasa udhihirisho na utukufu wa Mungu umeonekana. Ukisoma Zaburi ya 138 pale utaona pia anazungumza jambo lingine kwamba Mungu umeikuza ahadi yako kuliko hata jina lako. Yaani neno la Mungu amelitimiza kuliko hata jina lake. Ukija tena ukisoma kwenye Zaburi ya 139 anasema Bwana umenichunguza na kunijua. Ni zaburi ambazo zinaeleza sifa na utukufu wa Mungu. Kwa wapendwa katika Bwana, kitabu hichi cha Zaburi kimekaa katika mgawanyiko huo, kimekaa katika utukufu huo. Usije ukaona ni kitabu kirefu, usije ukaona ni kazi kukisoma, ni rahisi sana ukiwa unamwamini Mungu na ukapenda kukisoma. Utaona maajabu yaliyomo katika kitabu hicho. Utaangalia Zaburi, kasome hiyo Zaburi ya 119 ilivyogawanyika mistari 8 8. Kila baada ya mistari 8 inama, kila baada ya mistari 8 inama mpaka mara 22. Maana inatimia mistari 176. Ukienda pia katika Zaburi ya 120 mpaka Zaburi ya 132 ni zaburi za kuhitaji kupanda mlima au kuhitaji nguvu ya Mungu aweze kutoa katika hali ya chini uweze kwenda juu. Lakini ukiangalia Zaburi ya 133 mpaka ile 139 unaona ni nguvu na uweza wa Mungu ameshajidhihirisha na utukufu wake umeonekana. Na sio hivyo tu, mpendwa katika Bwana. Najua katika kitabu cha Zaburi kuna maajabu mengi yaliyomo ndani yake. Niambie mpendwa katika Bwana, nawe katika kitabu cha Zaburi kuna ajabu gani ambalo umeliona katika kitabu hicho? Mpendwa katika Bwana, nategemea komenti yako hapo chini ili tuweze kujifunza zaidi na mimi niweze kujifunza ajabu ambalo umeliona wewe katika kitabu cha Zaburi. Mpendwa katika Bwana, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Natumaini video hii imekuwa ni baraka kwako, na kama imekuwa ni baraka kwako, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na watu wengine ili waweze kuipata video hii na waweze kujifunza, wajue urahisi uliomo katika kusoma kitabu cha Zaburi. Mpendwa katika Bwana, nina neno la usia kwako wewe ambaye umemshika Kristo, endelea kumshika Kristo, na wewe ambaye bado hujamwamini Kristo, neema hii ingalipo, mwamini Yesu Kristo. Anasema ukimkiri kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, nani huyu Yesu Kristo, utaokoka. Mpendwa katika Bwana, neema ingalipo, bado kuna neema ya kutosha sana ya kuweza kukuokoa na kukusaidia na mambo yako yote. Basi mpendwa katika Bwana, nikutakie siku njema, neema ya Mungu ikufunike. Haleluya.